Hello, nataka nizungumze na watu ambao wana changamoto ya goita leo. Goita tuna tiba ambayo inatibu bila upasuaji, lakini goita ni ukuaji usio wa kawaida au ni hali ambayo inatokea baada ya uzalishaji wa homoni kwenye tezi kuongezeka kuwa nyingi au kupungua kupita kiasi. Lakini sababu kubwa ni kupungukiwa kwa madini ya iodine. Lakini kuna vimbe aina tatu. Vimbe ya kwanza ni ile ambayo inatokea upande mmoja, vimbe ya pili inatokea upande wa pande zote mbili, lakini kuna ile ya tatu ambayo inatokea paka kwenye kifua hapa. Sasa utajuaje wewe una changamoto ya goita? Kwanza kumeza chakula utaona inakuwa ni shida, lakini sauti inakuwa inapotea, yani sauti inapotea kabisa. Lakini pia utaona unakuwa muoga, tunaita adrenal. Yani wewe kikitokea tu kitu unakuwa ni muoga, lakini kutoka na jasho lingi, utakuta macho yanakuwa ni makubwa. Macho yanakuwa na makubwa ambayo macho ikiwa makubwa yani yanapelekea macho kuwa yanatanuka tu yenyewe automatic. Lakini kama homoni zikiwa hazizalishwi vizuri, mafuta yale ambayo unakuwa unakula yanaenda kujilundika. Kwa hiyo ikiwa yanajilundika anaweza kupelekea hata wewe changamoto ya moyo. Lakini pia kukosa appetite ya kula, hii nayo pia ni changamoto ambayo inaweza kukukuta ukiwa na changamoto, ukiwa na tatizo la goita. Lakini kuna watu gani ambao wanakuwa wanapata hizi changamoto? Watu ambao wana miaka zaidi ya 40, lakini kuna wanawake ambao wana miaka zaidi ya kuanzia 30 kuelekea, kwa sababu wanawake wanakuwa na homoni nyingi. Lakini pia changamoto hiyo tunaweza tukatibu bila upasuaji, yani bila upasuaji ukapona hii changamoto, kwa sababu kama ikitokea ukifanyiwa upasuaji, dokta, kuna huwa inatokea bahati mbaya, dokta anaweza akakata ule mfumo wa upumuaji ikazalisha changamoto ya pili. Sasa sisi tuna tiba ambayo itaenda kuyayusha ule uvimbe bila upasuaji ndani ya miezi 3. Unaitumia dozi ndani ya miezi 3, kuna ambao wanatumia mpaka miezi 5. Kwa hiyo inategemea na wewe utatusikilizaje na utatupokea vipi. Karibuni sana, tunapatikana Dar es Salaam Kimara Stopover. Tunatibu goita bila upasuaji. Nipigie kwa namba hizo hapo chini nitakusaidia. Karibuni sana.